Tunaanza rasmi kitengo cha patanisho na ningependa kumpigia huyu ndugu Bwana Ken Odhiambo ambaye anasema kwamba alikosana mkake miaka 3 iliyopita. Kidogo nimejiuliza miaka 3 jamani, na hakuwa amepata hata mtoto na huyu mrembo, lakini anasema sijui ni wazazi wake walishaenda na huyu mrembo amekuwa akisema tu anarudi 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 hadi wa leo hajaweza kurudi. Kwa hivyo naomba Bwana Odhiambo, shika simu yetu tusikie wasemaje na tuone vile tunakusaidia. Hello Odhiambo, una habari gani?
Yes. Nzuri.
Tumepata SMS yako kwamba ulikosana na mke wako 3 years ago. Huyu bado unatarajia anaweza rudi kweli?
Nikimpigia simu ananiambia atarudi. Sasa nimemngoja.
Miaka 3. Hebu nielezee mlikosania nini tafadhali?
Kwa kwanza, hello.
Endelea, tunakusikia lakini fupisha isikuwe ndefu sana maelezo yako eh?
Alitoka ati anaenda kutembelea dadake. Kuenda dadake alikuwa Kisumu, akaenda Kisumu. Akiwa Kisumu hapo akanipigia simu ndugu yake amekufa. Akaenda kwao. Kuenda kwao akaniambia anataka nikuje. Nikamwambia siwezi kuja huko kabla sijapeleka kitu huko kwenyu. Sasa tukaelewana, nikamwambia madhe atakuja. Nikatumana mandugu zangu hapo na mama, wakaenda. Wakazika wakarudi. Sasa kurudi akaambia mzazi atakuja. Sasa kumpigia simu ananiambia atakuja. Hadi siku ya leo.
Okay, na ile siku alisema eti uje nyumbani, alikuwa anataka uende ufanye nini?
Alikuwa anataka niende huko wakati ndugu yake alikufa. Niende huko kwa matanga.
Kwa hivyo uende mazishi. Na kwa nini unasema kwamba ungeweza kwenda mazishi? Ni kwa nini?
Oh, wazazi wangu waliniambia ati siwezi enda huko na matanga, inatakikana nikienda huko naenda tu bila matanga. Kabla matanga.
Ai. Hivyo ndo alikwambia. Kwa hivyo hiyo ni mambo ya mila ama tu ni wazo lao walikuwa naona ni kwamba ni vyema uende kwa shughuli yako lakini wala si ya matanga.
Madeni alikuwa anaona hivyo.
Na ulijaribu kumweleza huyu mke wako akasemaje?
Akaniambia kama Madhe anaweza kuja, Madhe akuje tu. Nikamtumana Madhe na mandugu zangu hapa wawili.
Wakaenda.
Wakaenda. Wakazika wakarudi.
Okay. Kwa hivyo tangu hiyo siku mmekuwa mkiongea lakini amekataa kurudi.
Ananiambia anakuja, nimtumie pesa. Ikifika siku yenye namtumia pesa, nikimwambia ndio hiyo nakutumia pesa, anakata simu anazima. Sasa imekaa tu hivyo kwa hizo nini zote, hizo miaka zote
Hizo miaka zote. Na wewe bado unampenda.
kabisa.
Ndio maana umeileta hapa patanisho uone kama mtarudiana eh? Okay, ningependa ushikilie hapo kidogo usikate simu, nijaribu kumpigia tusikie anasemaje na tuone kama ataweza kurudi eh?
Sawa.
Lakini hakuna jambo lingine ulimfanyia kwa sababu nitakapoongea naye akiniambia kuna mambo mengine huenda labda hii kesi yako itabadilika. Hebu niambie tu kabla nimpigie. Au kuwa unampiga labda kumfanyia madharau ama kutuwajibika pale nyumbani?
Hapana, hii hakuna.
Ni vile tu alikuwa anataka uende kwao na hukuwahi kuenda.
Ni kama vile alikuwa anaongea, ni kama dadake huyo mkubwa alikuwa anamwambia asikae huko, mali imekauka hivyo, aende huko Kisumu,
Mali imekauka ni wapi? Kwani unaishi wapi?
huku Bondo.
Bondo imekauka?
Alikuwa anamwambia hivyo ati atafute tajiri, sio mtu kama mimi hivi.
Oh, unamaanisha labda umaskini. Mimi nimeshangaa ukisema imekauka. Kwa hivyo anamaanisha asikae huko kwa maskini. Okay. Na wewe ulikuwa unafanya kazi wakati huo ama ulikuwa tu pale nyumbani?
Nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa na kinyozi, nilikuwa na nyoa.
Haya, wacha tumpigie tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana eh?
Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Tulia kidogo tu tujaribu kumpata kwa simu. Tunaendelea na patanisho hapa na ningependa kumpigia huyu mwanadada Juliet Suzy Anyango ambaye ni Kulingana na vile huyu jamaa anatueleza kwamba walikuwa wameoana lakini akarudi kwao,
Please enter your complete PIN number.
hadi wa leo hajaweza kurejea. Na huyu ndugu alikataa kuhudhuria mazishi ya ndugu yake kwa sababu mamake alikuwa amemwambia kwamba si vyema yeye kwenda kwa wakwe bila kwa matanga, yani kutambulika siku ya matanga. Angependa kwenda rasmi. Yani alikuwa anashauriwa kwamba aende rasmi kivyake. Halo Suzy.
Ah?
Habari ya asubuhi.
Poa.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. So umewahi kusikiza Radio Jambo?
Mm.
Sasa kuna huyu ndugu ametutumia SMS hapa, anaitwa Ken Odhiambo.
Mm.
Ametuambia kwamba mlikosana na yeye, sijui kama mkukosana ama ni ulienda kwenyu 3 years ago na hadi wa leo hujaweza kurudi. Saa anataka kujua labda ni kwa nini hutaki kurudi, ama labda ushamwacha ama mambo iko vipi.
Simuulize tu.
Nimemuuliza akaniambia nikupigie, hata yuko hapa kwa line. Ken, naambiwa nikuulize, ongea na Suzy.
Yes. Okay. Suzy.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hello. Yes.
Amekata simu. Amekata simu.
Amekata simu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Amesikia sauti yako. Na nimesikia ameniambia nikuulize. Uende kaa kuna maneno mengine bwana Ken na utuambie.
Hapana, hatukukuwa na maneno yoyote.
Na kwa nini ameniambia sumuulize? Alafu akasikia sauti yako akakata simu.
Hiyo ni kama ameogopa tu kuongea kwa simu.
Ai, hapana, huenda kuna maneno mengine bwana Odhiambo.
Hakuna maneno. Hata jana tuliongea na yeye akaniambia atakuja tu. Pesa ndiye anataka nimtumie. Na ikifika wakati ya kumtumia pesa anazima simu. Vile amekata hivyo.
Na anakula fare. Amekula fare yako mara ngapi?
Mara moja tu sasa kutokea hiyo siku nikakataa kutuma pesa.
Mara moja tu ndugu yangu bana. Unajua hii Nairobi watu kulwa fare karibu kila siku. Wewe mara moja tu unalalamika.
Hiyo ni Nairobi, lakini alikuwa bibi yangu. Sasa kama hataki kuniambia ukweli, hiyo ndio shida. Nini mbaya? Sijui ni nini mbaya.
Haya. Hebu shikilia nijaribu kumpata tena.
Okay.
Shikilia kidogo tu nimtafute tena. Na naomba Suzy tafadhali, shika simu tuongee jamani.
Please enter your complete PIN number.
Umekata simu chap chap. Naomba tafadhali tulia tuongee. Ikiwa kuna maneno fulani huyu jamaa alifanya tuambie ili tumkanye. Kwa sababu hapa Radio Jambo huwa tunasikiza pande zote mbili. Wacha tujaribu kumpata tena. Suzy tafadhali shika simu yetu jamani. Hata kama huyu jamaa alikukosea, unatuambia tu huyu jamaa alikukosea na utaki mambo yake.
The number is not answering. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hiyo ni mara ya kwanza, wacha nijaribu mara ya pili tena. Nione kama
Please enter your complete PIN number.
nitampata. Najaribu mara nyingine tena, na naomba ikiwa anatusikiza labda ametune in Radio Jambo, Suzy shika simu tuongee jamani. Usiogope kuongea na sisi ama kuongea nami. Ningependa kusikia upande wako wasemaje.
The number you're trying to reach is currently busy.
Okay.
Please hold or call back later.
Haya, Suzy ni wazi kwamba labda hataki kuongea. Amesema tu sumuulize, hayo ndio maneno yake ya mwisho. Akasikia sauti ya Odhiambo akakata simu. Bwana Odhiambo, nimejaribu kumpigia tena mara mbili, ashiki simu.
Yes. Sasa hiyo usaidizi nitapata namna gani sasa bwana Gidi?
Uende kawa labda huyu mwanadada ashakuacha ndugu yangu. Wewe ndio bado una matumaini, lakini yeye anaendelea na maisha yake. Can't you read the signs?
Okay.
Kwa sababu miaka 3 amekuwa akikwambia tu anakuja anakuja, ukituma fare anazima simu. Hiyo ni dalili kwamba labda hataki kurudi. Na hata hamna mtoto na yeye, kwa hivyo hakuna hata ile connection ya kurudi.
Hiyo ni kama.
Unajua ingekuwa mko na mtoto na yeye, labda angehisi kwamba unajua tayari ilikuwa nishazaa na huyu, acha nimpatia chance nirudi. Lakini huyu ni umesema alikuja na mtoto
Alikuja akijibeba sasa akakaa hapa.
na akarudi na huyo mtoto. Na amekaa miaka 3 nje. Na hataki kurudi.
Hataki kurudi. Kuongea naye tunaongea, na nikimwambia nataka tupatane tu organize vile anaweza rudi. Ananiambia atarudi tu. Ikafika wakati mamake akakufa, akaniambia ati niende matanga. Nikamwambia siwezi enda matanga kabla hujakuja hapa kwetu. Hiyo mamake pia akazikwa tu hivyo, sikuenda hata sikutumana mwingine.
Huyu ni kama na kumanage tu, sijui, lakini labda nipatie na jambo nafasi ya kupatia ushauri.
Okay.
Kwa sababu sisi nimejaribu kadri uwezo wangu, nimempigia mara kadhaa ashiki simu ya.
Sawa.
Ni sawa.
Haya.
Pole sana kwa masaibu. Labda swali fulani nilikuwa nataka kuuliza tena eh? Umekuwa ukifanya labda uchunguzi kujua kama ako na mtu ama kama tayari yako kwa mtu mwingine, ama hiyo hujafanya?
Hiyo nilifanya.
Umeulizia ulizia?
Niliulizia nikapata ati kuna mahali alienda na hakukaa huko pia akatoka.
Sasa unaona? Huyu ni kuenda na kutoka. Na bado unang'ang'ana unamtaka. Kwani ni nini hiyo inakupendeza kwake?
Tulikaa marafiki kwa miaka mingi, tukachukuana. Sasa vile alikuwa hiyo wakati tulikuwa tumepanga tuishi, aliniambia ati hiyo mimba ilikuwa yangu. Sasa vile nilimitikia akakuja, akakuwa hapa kwetu kwa hiyo miaka moja.
Kwa hivyo huyu ni mtoto wako ama unasemaje?
Aliniambia hivyo ati hiyo ni mimba yangu. Sasa sikujua ni yangu.
Na mtoto alipozaliwa?
Vile mtoto vile alizaa, akajileta ati anaenda kuona dadake.
Kwa hivyo nakuuliza, vile mtoto alizaliwa uligundua ni wako ama si wako?
Hapo naye siwezi jua, hao wasichana wa siku hizi siwezi sema.
Kwani hujaona mtoto?
Mtoto naye niliona.
Anakufanana na wewe ama fanani na wewe?
Anafanana na mamake yani.
Kwa hivyo fanani na wewe. Okay, naambiwa kwamba nataka kuongea na mimi. Hebu shikilia hapo kidogo nimtafute.
Okay.
Haya, shikilia kidogo hapo nimtafute ili aongee.
Please enter your complete PIN number.
Patanisho huwa na mambo mengi. Sasa kuna mambo mengine ambayo inafichuliwa sasa hivi wakati patanisho inaenda kukamilika. Kumbe hata mtoto, kumbe jamaa na Isa aliwekelewa mtoto. Wa. Okay, Suzy amesema anataka kuongea na mimi. Hivyo wacha tumtafute.
Hello.
Halo Suzy. Umesema unataka kuongea na mimi eh? Haya, niambie basi, niambie.
Kwani aliwaambia nini kunihusu?
Yeye ametuambia eti ulitoka ukaenda kwenyu. Na wakati ndugu yako aliaga, alikuwa ulimwambia aende, lakini hakuweza kuenda kwa sababu mamake alimwambia si vyema kuenda kabla kutambulika wakati wa mazishi. Alafu sijui baadaye wewe pia ukasema unarudi. Hadi wa leo hujawahi kurudi. Hivyo ndio ametuambia kwa ufupi.
Ni sawa tu, lakini maneno za kwao ndio maana nilitoka. Na hata sitairudi, hata mwambie tu sitairudi.
Okay, maneno za kwao.
Na hata yeye mwenyewe ako na shida zake, anajua.
Shida zake kama nini?
Sasa ni aje anakukujia tu niongeleshe. Hana simu wala hawezi kuniongelesha.
Si anasema amekuwa akikupigia simu unasema unarudi unarudi na hujai rudi. Sasa akaleta hapa patanisho.
Acha nikwambie.
Niambie.
Hata phone anipigiangi. Ni jana ndiye alinitext usiku. Na nakutext ni kama hataki, eti nataka ukuje. Hiyo hivyo ndio.
Yaani ana demand.
Ana command, anataka.
Ana command.
Na ni kitu ya kuongelea. Kama hawezi ongea aachane nayo.
Kwa sababu najua
Hata nimemweka free, anaweza pata tu mwingine akae nayo.
Okay, lakini msimamo wako sasa ni gani? Kwa sababu mara unasema akubembelezi vile inatakikana, pia unasema hautawairudi. Msimamo wako ni gani, Suzy?
But mi yangu it's like nitajoin next year, so sioni kama naweza rudi.
Utajoin nini next year?
Nitaenda shule.
Oh, unataka kurudi shule? College? Ah, okay. Kwa hivyo hautaki kuingia kwa ndoa?
Sitaki. Angekuwa ananipenda kwa kweli, si angekuja kuniongelesha.
Hajai kuja kuongelesha.
Na by the way, si akona mwingine akae tu naye. Na wish tu good luck.
Suzy. Tena kuna mwingine. Huyo mwingine ulimsikia wapi?
Si haja na kusikia.
Unajua? Ulifanya upelelezi?
Kwa vile mtu naita sijui ni namuita, kuna dem mwingine huku. Namuita ni kama sister yangu. Na yeye ndiye aliniambia story zao eti sijui walishaoana na yeye hizo. So unajua vile niliona nikakompare nikasema siwezi kuwa na mtu wa bibi wangu. But hakuniweka free na kuniambia anything. By the way hatukuoana.
Okay, alafu swali lingine, huyu mtoto, si una mtoto? Huyu mtoto babake ni nani?
Babake ni yeye.
Ni huyu jamaa? Na bwana anatuambia eti wakati mlioana ulikuja na huyu mtoto.
Nilikuja na mtoto.
Si hivyo ndio alikuwa ametuambia. Tena lakini baadaye akasema
Lakini ni sawa, si ameshawaambia zake, ni sawa.
Akasema sijui ni kama ulimwekelea mimba, kwa sababu nimemuuliza kama mtoto anafanana na yeye, anasema mtoto anafanana na wewe na mamake yani.
Ashaimuona.
Si ameniambia alimuona ama namna gani?
Alimuona wapi? Na kwa nimetoka na ball.
Okay, Suzy, siwache tu nimuulize kwa sababu anasikiza, yuko hapa kwa line. Nimuulize.
Sitaki kusikia sauti yake by the way. Anyway, ni poa, msinipigie sasa, bye.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Wololo, Odhiambo.
Yes.
Umesikia vile Suzy ameongea hapo?
Nimemsikia.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Na hata ashatuambia bye.
Sasa shida yenye iko hata hataki kusema.
Okay, na amesema hataki mambo yako vile anaongea.
Sawa, hii hakuna shida basi.
Kwa hivyo wewe sasa ushasikiza msimamo wake. Okay. Na kwa nini ulikuwa unaniambia kwamba huyu msichana alikuja na mtoto? Kwa sababu hivyo ndio uliniambia mara ya kwanza. Ilhali alitoka kwako na mimba, hivyo ndio ametuambia.
Si alitoka hapa, alikuja akijibeba.
Nimekuuliza, uliniambia kwamba alikuja na mtoto. Hivyo ndio uliniambia mara ya kwanza, yes. Yeye anasema alitoka kwako na mimba. Na anasema huyu mtoto ni wako.
Hapana. Hapana, kutoka hapa na mimba.
Anyway, nimemaliza kesi yako, tayari umeshasikia msimamo wa huyu mrembo.
Yes.
Mengi zaidi napatia wanajambo nafasi waongelee hii kesi yenyu, sawa?
Okay.
Asante sana na pole sana kwa hayo masaibu ambayo mnapitia.